قُلِ ادْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ لَا يَمْلِكُونَ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ وَمَا لَهُمْ فِيهِمَا مِن شِرْكٍ وَمَا لَهُ مِنْهُم مِّن ظَهِيرٍ.
Sema, waite mnaowadaia kuwa ni badala ya Mwenyezi Mungu. Hawamiliki hata uzito wa chembe hichi katika mbingu wala ardhi, wala hawana ushirika wowote humo, wala yeye hana msaidizi miongoni mwao.
وَلَا تَنفَعُ الشَّفَاعَةُ عِندَهُ إِلَّا لِمَنْ أَذِنَ لَهُ حَتَّى إِذَا فُزِّعَ عَن قُلُوبِهِمْ قَالُوا مَاذَا قَالَ رَبُّكُمْ قَالُوا الْحَقَّ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ.
Wala uombezi mbele yake hautafaa kitu, isipokuwa kwa aliyempa idhini. Hata itapoondolewa hofu kwenye nyoyo zao watasema, Mola wenu mlezi kasema nini? Watasema, yaliyo kweli. Na yeye ndiye aliye juu mkubwa.
قُلْ مَن يَرْزُقُكُم مِّنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ قُلِ اللَّهُ وَإِنَّا أَوْ إِيَّاكُمْ لَعَلَى هُدًى أَوْ فِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ.
Sema, ni nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na kwenye ardhi? Sema, Mwenyezi Mungu. Na hakika sisi au nyinyi bila shaka tuko kwenye uongofu au upotofu ulio wazi.
قُل لَّا تُسْأَلُونَ عَمَّا أَجْرَمْنَا وَلَا نُسْأَلُ عَمَّا تَعْمَلُونَ.
Sema, nyinyi hamtaulizwa kwa makosa tuliyoyafanya, wala sisi hatutaulizwa kwa mnayoyatenda nyinyi.
قُلْ يَجْمَعُ بَيْنَنَا رَبُّنَا ثُمَّ يَفْتَحُ بَيْنَنَا بِالْحَقِّ وَهُوَ الْفَتَّاحُ الْعَلِيمُ.
Sema, Mola wetu mlezi atatukusanya, kisha atatuhukumu kwa haki, na yeye ndiye hakimu mwenye kujua.
قُلْ أَرُونِيَ الَّذِينَ أَلْحَقْتُم بِهِ شُرَكَاءَ كَلَّا بَلْ هُوَ اللَّهُ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ.
Sema, nionyesheni mliowaunganisha naye kuwa washirika. Hasha, bali yeye ndiye Mwenyezi Mungu, mwenye nguvu, mwenye hikma.
وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ.
Na hatukukutuma ila kwa watu wote, uwe mbashiri na mwonyaji, lakini watu wengi hawajui.
وَيَقُولُونَ مَتَىٰ هَٰذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ.
Na wanasema, ahadi hii itakuwa lini ikiwa nyinyi mnasema kweli?
قُل لَّكُم مِّيعَادُ يَوْمٍ لَّا تَسْتَأْخِرُونَ عَنْهُ سَاعَةً وَلَا تَسْتَقْدِمُونَ.
Sema, nyinyi mnayo miadi ya siku ambayo hamtaakhirika nayo kwa saa moja wala hamtaitangulia.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Ewe nabii, waambie washirikina, waombeni hao mnaodai kwa uongo kwamba ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu, wakuleteeni manufaa, wakondoleni madhara. Hawakujibuni kitu, kwani hao hawamiliki hata kiasi ya chembe ya kitu katika mbingu wala katika ardhi. Wala wao hawana ushirika wowote na Mwenyezi Mungu katika kuumba au kumiliki. Wala hapana yeyote katika hao miungu ya uongo anayemsaidia Mwenyezi Mungu katika kupanga mambo ya viumbe vyake. Wala maombezi kwa Mwenyezi Mungu hayawafai ila wenye kustahili makamo ya kuombewa, mpaka itapoondoka hofu katika nyoyo zao kwa kutolewa ruhusa ya kuombewa. Hapo watakuwa wakiambiana kwa furaha, Mola wenu mlezi kakwambieni nini?
Na wengine watajibu kwamba alilosema ni kauli ya haki kwa kutoa ruhusa kuombewa aliyemrithi. Na yeye peke yake ndiye mwenye utukufu na ukubwa, na yeye ndiye anayeruhusu na kumkatalia mtakaye. Ewe nabii, waambie washirikina, nani anayekuleteni riziki kutoka mbinguni na kwenye ardhi? Watapokuwa hawajibu kwa inda tu, waambie Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayekuruzukuni kutoka kote kuwili. Je, ni sisi waumini au nyinyi washirikina ndio walio katika moja hali mbili ya uongofu au upotofu ulio wazi? Ewe nabii, waambie nyinyi hamuulizwi habari ya madhambi tuliyofanya sisi, wala sisi hatuulizwi habari ya vitendo vyenu. Waambie Mola wetu mlezi atatukusanya siku ya kiyama, kisha atatuhukumu kwa haki. Na yeye subhanahu ndiye hakimu wa kila shauri, mwenye kujua kwa hakika yetu sisi na yenu nyinyi. Waambie, nionyesheni hao mliowaunganisha na Mwenyezi Mungu kwa kustahiki kuabudiwa, mnaodai kuwa ni miungu washirika na yeye. Yeye hana mshirika, bali yeye ndiye Mwenyezi Mungu mwenye kushinda kila kitu, mwenye hikma katika kupanga kwake na kuendesha kwake. Na sisi hatukukutuma ewe Muhammad ila kwa watu wote, uwe ni mwenye kuwabashiria waumini kuwa watapata kheri, na mwenye kuwaonya makafiri kuwa watapata shari. Lakini aghlabu ya watu hawaujui ukweli wako wala kuwa utume wako ni kwa watu wote. Haya ni kwa sababu hapana mtume aliyekuja kwa watu wote ila huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nabii Musa alikuja kwa wana wa Israeli kuwatoa Misri. Nabii Isa Yesu Kristo pia kaja kwa wana wa Israeli tu, kama isemavyo Qurani sura 3 aya 49 na Injili ya Mathayo 15 hadi 6, Yesu aliposema, afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea nyumba Israeli. Na 15:24 aliposema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na Injili ya Yohana 17:9. Na makafiri wanasema kwa kuifanya haiwi hiyo siku iliyoahidiwa kwa ajili ya malipo. Lini itakuwa hadi tuingie motoni na nyinyi muingie peponi kama nyinyi ni wa kweli kwa hiyo ahadi yenu? Ewe nabii, waambie miadi yenu ni siku kubwa mno. Ikifika hamtochelewa hata kwa saa moja wala hamtotangulia.